Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi tuenende kwa pamoja, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu baadhi ya maeneo niliweza kufika. Nilianzia eneo la Tinet kwa kule Nakuru, Nakuru City, ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alisutwa na mkewe kwa kupima suti mpya akilenga kung'ara sana katika mazishi kwa wakweze licha ya kudinda kuchangia gharama ya matibabu ya mwenda zake. Kulingana na duru ni kwamba mrembo alimsihi mumewe mara kadhaa achangie kumsaidia jamaa yake kulipa bili kubwa ya hospitali, lakini akawa anatoa ahadi hewa tu. Juzi polo huyo alisikia kuwa jamaa huyo aliaga dunia na akajitayarisha kuhudhuria mazishi. Yaani unaangalia wanadamu ni wa ajabu. Mtu akiwa ako hai wakati ambapo ni mgonjwa unakataa kumsaidia, lakini wakati ameaga dunia, wakati ambapo basi hayupo hai, uko ready kuspend everything kumsaidia. Sasa huyu dada anasema ameolewa na mume, akaambia mume wake, ndugu yangu huku nyumbani mgonjwa, kugharama bili ya hospitali. Akamwambia nitamsaidia, nitamsaidia. Na ni mtu si kwamba hana pesa, hana pesa, lakini kutoa ikawa vigumu. Akatoa hadi hewa, hadi hewa. Finally akasikia amekufa. Aliposikia amekufa, ako ready, akaenda akapima suti mpya ili aende kwa mazishi. Yani you are ready kupima suti mpya uende kwa mazishi, lakini pesa za kusaidia mtu akiwa mgonjwa huwezi. Surely, surely. Anyway, ilifanyika wapi? Eneo la Nakuru. Semi kitu, watu wanadamu wa kushangaza. Anyway, kabla tupate kuendelea zaidi, iwapo ndio unajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwenye neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click kwa notification bell, alama ya kengele kwa hapa kando, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe, au sio? Ni support kupitia kwa subscribe, kwa click neno subscribe, nitakuwa vema zaidi. Naam. Baada ya kutoka eneo la Nakuru, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Mtwapa Kilifi. Nikasema acha ni fly mpaka Mtwapa Kilifi. Mtwapa kuna demu mmoja aliyekuwa akisaliti mumewe kwa kuchepuka na buda mmoja. Alitamani ardhi pasuke imeze mzima akiwa mzima. Mpango wake wa kando alipomtembelea nyumbani na kumpata mumewe. Naam. Buda huyo aliwasili kwa boma la demu huyo kwa Prado yake ya nguvu, akibeba shopping ya kukata na shoka, kumshtua mwanadada huyo aliyekuwa akimwandalia mumewe chamcha. Nilishtuka nikatamani ardhi ipasuke inimeze. Wanasema wenyeji kwamba siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Kwa hivyo huyu dada amezoea kuchipuka kule nje na kimzee kimoja, kibuda kimoja na pesa. Kwa hivyo wakati mmoja I think ilikuwa ni mazoea, akajua kwamba mume wake hayupo na hakumpigia simu, akaona acha nipatie surprise surprise, na huyu ni mke wa mtu nampelekea surprise surprise. Kwenda kufika hivi amepark gari, amechomoa shopping, anaenda kupatia mke wa mtu, anapata mume wake yupo. Akiwa ni wewe huyu mwanamume utadu? Mwanaume usiyomjua, si relative, ameleta shopping wazimu. Ai. Ai. Semi kitu. Whatever happened, your guess is as right as mine. Haya, nikitoka kule basi eneo la wapi? Kilifi, nikasema wacha nichungulie chungulie eneo la Tawa Makueni. Tawa Makueni, mwanadada mmoja wa hapa alikemewa na majirani kwa kumwacha mumewe klabuni akiwa mlevi chakari, akiwa mlevi chakari. Inasemekana kwamba demu huyo alifika klabuni kumtaka mumewe kumpatia pesa za kununua chakula. Baada ya kupokea pesa, alielekea nyumbani na kumwacha mumewe akiendelea kujivinjari. Demu alifika nyumbani na alipashwa habari na majirani kwamba mumewe hakuweza kuondoka klabuni kwa kulemewa na pombe, na wahudumu walimbeba na kumtupa nje ambapo angeporwa. Yani mwanadada anaenda, unajua anasema hey, hawa wasichana wake wa siku hizi si wote. Yani anafika mahali haja yake tu kwa mume wake, si well-being ya mume wake, lakini kila ako tu na haja ni pesa. Nipatie pesa niende. Alipompa pesa akasema haya, wewe endelea za kwako, lakini hata hivyo kwani angembeba? Haya. Tafakari zaidi. Nilitoka kule basi nikavuka mpaka kule wanasema Vihiga, watu wa Vihiga kule Keveye, Keveye kule Vihiga, Ingo, ambapo siku na polo mmoja wa hapa hakuamini baada ya demu wake kumrejeshea hela zote alizomtumia kama nauli ili aende kumwona. Duru za dai kwamba jamaa alitamani kukutana na mwanadada huyo baada ya kukaa kwa muda kwa mwongo mmoja bila kuonana, na akamtumia shilingi 5,000 kama nauli ili asafiri kumwona. Hata hivyo, jamaa hakuamini alipopata ujumbe kwamba hela zake zote zilikuwa zimerejeshwa. Aidha, demu huyo mkazi wa pwani ya Kenya alidai hakuwa tayari kutoka Mombasa hadi likizo ya Disemba. Yaani ni wangapi wasichana wangapi wanaweza pata kama hao? Kwa sababu hayuko tayari, si kwamba amekataa, hana shida, lakini juu ulimtumia nauli ndio aje, na sababu hayuko tayari mpaka Disemba ndiyo atakuja, na Disemba haiko mbali. Disemba ni mwezi mmoja, saa hizi tunaingia Novemba, ni mwezi mmoja tu. Kwa hivyo Disemba itakuwa imefika. Kwa hivyo akasema sitaki kula nauli na juu siko ready kuja, akamrudishia 5000 yake. Akamwambia utanitumia wakati nitakuwa nakuja ama nitakuja tu. Kina dada wangapi ambao wanaweza kataa kula nauli? Wanapenda kula fair, lakini huyu hakuli fair. A unique one. Na nikimalizia basi eneo la Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa, nikamalizia tu kule. Mwanadada mmoja mtaani hapa alimtema mumewe alipogeuka mraibu wa kubet. Inasemekana kwa jamaa huyo anatarajia kuwa siku moja bahati itasimama na ashinde mamilioni, na huwa anatumia pesa na muda mwingi akizama kwenye kamari hadi akasababisha akasahau ana mke anayepashwa kuhudumia. Yaani jamaa ameenda akapotelea kwa kamari. Of course nia yake ni kwamba siku moja nitapata pesa ndio ni spoil familia yangu. Lakini sasa hivi hujapata. Kila siku kwa kamari, kwa kamari, kwa kamari mpaka amesahau ako na familia. Wife akaangalia, akasema huyu ndio mume. Akajaribu kumkataza, akajaribu kumuongelesha, jamaa sikii. Siku moja jamaa akiamka hivi, unapata wife amebeba vitu zake, ameachana, ameenda. Kisa na maana. Yaani mtu anakuuliza, wife yako yuko wapi? Alienda kwao. Kwa nini? Kwa sababu mimi nacheza kamari sana. Surely mpaka nasahau mke wako. Wanaume wengine hizo ni za ovyo. Unaacha vitu zingine za ovyo. Jua kubalance kama lazima ucheze, lakini achana kamari. Fanya kazi, enda nyumbani umechoka, kaa na familia yako, tafuta pesa kwa jasho lako. Wacha kutafuta vitu za haraka haraka tu hivyo, acha za ovyo. Eti bahati itaniangukia. Anyway, haya ni ya kwangu hayo, sijui wasemaje. Nashukuru sana. Ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakikisha kwamba number 1, jambo la kwanza subscribe. Hapo chini kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapo chini, alafu click notification bell, alama ya kengele iko hapa kando, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Mie ni VMM, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe. Bye bye.